Mwanaume usiye na haya, mwanaume mwenye kichwa mviringo kama magari ya kuzoa takataka, mwenye mindevu kama kiongozi wa shetani. Ulikuwa unafanya kitu gani na yule mzimu humo ndani?
Mimi sijafanya kitu chochote. Labda nikuulize wewe mwenye mashavu kama mimba ya panya. Jana umelala wapi wakati tumetoka wote hapa na umeniacha baa nikiwa nimelewa, sijielewi, na nikabebwa na watu ambao siwajui, hawanijui, na ndo umeondoka sasa hivi? Umelala wapi kama wewe sio malaya mkubwa?
Si nilienda chooni, nilivyorudi nikakuta umeondoka na yule mhudumu wa baa. Kwanza yule ni binadamu? Yule atakuwa ni mzimu mweusi. Na hesabu moja, mbili, tatu, nne, uwe umeshamtoa huyo Black America humo ndani, la sivyo hapa hapata kalika tena. He, jamani, huu ni mzimu gani umeingia chumbani kwangu? We mzimu, umepitia wapi wewe? Shoga yangu, mi sio mzimu, ni binadamu kama wewe. Binadamu gani huyo wa ajabu mwenye ngozi nyeusi kama mafuta ya baskeli? Da, kwanza mume wangu amekosa kitu gani kwangu mpaka ameamua kunisaliti na mizimu? Huyu si mzimu kweli? Binadamu gani huyu mwenye rangi nyeusi kama kwapa la chatu? Kwanza hata kama ningekuwa mwanaume nisingeweza kushika hisia kwenye kiumbe cha ajabu hiki chenye rangi nyeusi kama usiku wa mwezi wa 9.
Ashura mke wangu, njoo ukae kitandani tulale. Haijalishi umelala wapi, haijalishi nimekuumiza kwa kiasi gani, basi tuflashi yote yaishe, tusahau, tuanze upya. Umalaya ndo tuache, mke wangu.
Mi siwezi kulala kwenye kitanda kilicholaliwa na mzimu, nitaota ndoto mbaya.
Mke wangu, yule mtoto wa watu sio mzimu, yule ni binadamu kama wewe. Kwanza muda umeenda, njoo tulale tusahau yote yaliyopita. Njoo huku mke wangu, nikusahaulishe yale yote yaliyopita, tuanze upya. Na kuahidi mke wangu, mimi nimeokoka kuanzia usiku huu na sitokula tena kondoo wa Bwana.
Kama vile unakuja, lakini niache nilale sebleni mume wangu, nisije nikaota ndoto mbaya bure.
God have mercy upon us.
Njoo, najua umenimisi lakini hujui unaanzia wapi. Oh baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Oh, oh.
I wonder.
Oh, ha, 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 ha.
Mume wangu, azizi la moyo wangu, umeshiba au nikuongeze tena?
Mimi nimeshiba. Nimeshiba vizuri kabisa. Sasa mbona kama umejiandaa vizuri, unaelekea wapi mke wangu?
Mi naenda sokoni kununua matunda, mboga mboga, kisha narudi mume wangu.
Sasa kumbuka tumekubaliana mke wangu, tumeokoka sisi wote, hakuna kula kondoo wa Bwana. Kwa hiyo hakikisha na wewe usiliwe mke wangu.
Aka, mimi hayo mambo nishaachaga.
Ashura, tangu tulivyoagana siku ile hutaki salimiana na mimi, hutaki salimiana na mtu yeyote yule. Ashura, sasa hivi umekuwa na roho mbaya wewe Ashura, hutaki hata salimia mimi.
Aka, mwenzio sina kinyongo na wewe, isipokuwa mke wako siku ile alinikera, yani alinikera kweli kweli.
Basi tusahau yote yaliyopita, naomba uje tena nyumbani kwangu Ashura. Ni siku nyingi sana zimepita sijakuona Ashura, nimekumisi. Njoo twende nyumbani kwangu.
Mke wangu hayupo, amesafiri kidogo, hayupo. Nina wiki nzima nalala peke yangu mke wangu, eti mke wangu. Nina wiki nzima nalala peke yangu Ashura wangu.
Aka, mwenzio siwezi kufanya tena kitu kama hicho. Halafu mume wangu nitamwacha na nani? Wakati mi naelekea sokoni kununua matunda, mboga mboga, mume wangu nitamwacha na nani?
Mimi sitakuchelewesha mimi, sicheleweshi mimi. Mi nafanya haraka mimi, sicheleweshi mimi.
Mambo jirani, jamani, ni siku nyingi ulikuwa huonekani, umepotea jamani, ulikuwa wapi?
Mi mbona nipo tu jirani, niambie.
Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi?
Nilikuwa nimekaa ndani nikaanza kujihisi hali fulani ya kuboweka, nikaona nitoke nje kwanza nizurure zurure kidogo, maana niko mwenyewe.
Wow, jirani, lakini kwa nini unakaa peke yako?
Mke wangu ametoka, ameenda sokoni, lakini naona kama ameanza kuchelewa chelewa, ni jioni hii na naona kama bado hajarudi, kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimeanza kuboweka boweka hivi.
Lakini jirani, kwa nini ulikubali kuteseka ukamwoa yule mwanamke mcharuko wakati sisi wanawake warembo tulikuwepo hapa mtaani, haukutuona au?
Ashura, fanya haraka uvue nguo. Vua nguo tufanye haraka kabla mke yangu haijarudi hapa. Mke yangu haijarudi, ikirudi hatutafanya tena mke yangu. Eti mke yangu, eti mke yangu. Fanya haraka, vua nguo tufanye haraka mpenzi wangu.
Jirani, njoo basi ukae kitandani. Mbona umeanza kuwa muoga? Yaani mwanaume mzima, mwanaume aliyekamilika kama wewe, unaanzaje kuwa muoga bwana? Hebu njoo basi nikupe pigo za Kisambaa ambazo hujawahi kuziona.
Kumbe wewe ni Msambaa. Wasambaa mumebarikiwa, mumenyimwa mifupa kiunoni. Hii siiachi hata kama mke wangu atanifumania. Hii siiachi. Yaani Wasambaa wanavyojua kujitunza, halafu niache fursa ya bure. Siku zote wanasemaga fursa ya bure huchezewa. Sasa mimi hapa siwezi kuichezea mimi. Mi na akili zangu timamu, usinione nimenyoa kipara mimi.
Njoo basi, au nataka nikuimbie? Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Oh, oh. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Oh, oh.